Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza leo Agosti 18 mwaka 2025 limemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Ilemela Kulwa Steven Ibasi mwenye umri wa miaka 37 maarufu kama Baba Claudia na mkazi wa Nyakato kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4, jina lake limehifadhiwa. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyosomwa na wakili wa serikali Bwana Hawa Changali mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Jumaa Opudo, mshitakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo Julai 20 na Julai 21 mwaka huu akiwa nyumbani kwake maeneo ya Nyakato, ambapo alimuita mtoto huyo sebuleni kwake na kutekeleza kitendo hicho cha kikatili. Wakili Changali alieleza kuwa mshitakiwa alitumia fursa ya kutokuwepo bibi na mlezi wa mtoto huyo ambaye mara kwa mara huwa anahudhuria ibada kanisani kwa kumvizia na kumuita mtoto huyo ndani kwake kisha kumfanyia ukatili huo. Mshtakiwa katika kesi hiyo yenye namba 20028 mkwaju 2025 ameshtakiwa kwa shtaka moja la kulawiti kinyume na kifungu cha 154 (1) (a) (2) cha sheria na kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2023. Hata hivyo, mshtakiwa alikana mashtaka aliyosomewa dhidi yake ingawa alikiri kumfahamu mtoto husika. Upande wa mashtaka ulieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na kuomba mshtakiwa asomewe hoja za awali. Katika hoja hizo ilibainika kuwa mshtakiwa ni jirani wa bibi wa mtoto huyo na alikamatwa na jeshi la polisi mnamo Julai 21 mwaka 2025. Alifikishwa kituo cha polisi Nyakato kisha kupelekwa kituo cha polisi Kirumba ambapo alienda kuhojiwa kwa tuhuma hizo kabla ya kufikishwa mahakamani. Baada ya kusomewa hoja hizo, hakimu alieleza kuwa kesi hiyo ina dhamana ambapo mshtakiwa alitakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye kitambulisho cha taifa, barua ya utambulisho kutoka kwa mwajiri na kila mmoja kusaini hati ya dhamana ya shilingi milioni 5. Na kwa kuwa mshtakiwa alishindwa kutimiza masharti hayo, alipelekwa rumande. Kesi hiyo imepangwa kutajwa tena Septemba mosi mwaka 2025 kwa ajili ya kwanza kusikilizwa kwa upande wa mashahidi.